Utendakazi na kukabiliana na maafisa wafisadi iwapo watachaguliwa kuwa gavana. Kwenye mkutano wa hadhara eneo bunge la Teso Kusini, Otuoma amedokeza kuwa kaunti ya Busia imesalia nyuma kimaendeleo kutokana na wafanyikazi ambao ni wazembe na wanaopora mali ya umma ama rasilimali ya umma. Akiandamana na mwenyekiti wa kitaifa wa vuguvugu la kina mama katika chama cha ODM Betty Chengo.
Ukipewa mbegu ama ukipewa mbolea, nataka kuona umetoka kwa gunia moja huko kwa magunia 10. Sitaki nitembee naona plot ya One Acre Fund na sioni plot ya county government. Si ya One Acre Fund mnaonanga na ya county government mnaonanga. Mimi nataka kuhakikisha hiyo haifanyiki tena. Kuna wale wanatoa uvumi kwamba Otuoma akikuja hapa Busia atafuta watu kazi. Kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, Otuoma atakufuta kazi kwa nini? Sio ni uvumi? Lakini ikiwa ni wewe unafanyanga madawa hakuna kwa hospitali, usiningoje hata nifike hapo. Wewe funga virago uende kabisa. Tunashikana hiyo.
Nikuje niwaulize Busia, mko tayari kumpea jeshi kamili? Kwa sababu akiwa rais bila jeshi yake atapitisha miswada bungeni, atapitisha budget kule Senate na kwa counties kazi haitaendelea.
Twende pamoja tuhakikishe tunaendelea mbele. Mimi nataka kuhakikishia nawapigania rasilimali hapa, ninahakikishia kuwa tutafuatilia miradi zote, na mimi nimejitokeza kuwa kijana wenu. Mmekubali? Sasa hiyo tarehe 9 mkifika kule, siku ya kupiga kura, mtapewa ballot paper inayokaa rangi ya pink, sivyo? Kisha baada ya pale utanga